Na Sauli.
Na
Naambia bwana, baba kwenye mtihani alikuwa ni mtu hatari sana.
sana.
Maksi zako zilikuwa ni ngapi?
Ni 100, yaani aikipungua labda 99 hapo, labda siku hiyo nimekuwa nimesinzia, nimesoma usiku, lakini hapo kabisa unakuta ni 100 imepigwa mraba tap, 100 chini, alafu naambiwa very good.
Eh. Shikamoo.
Sasa wananikubali na mpaka kesho, unaona eh?
Walimu walikuwa wanakukubali? Safi. Ulikuwa kichwa.
Sasa kitu kinachotakiwa sisi pale tunapokuwa na mwalimu tunaongea na muulize mwalimu mifano mimi sasa kwamba hili somo mimi nimelisoma, lakini sasa mwalimu, kuna sehemu nyingine ambayo mimi sijaelewa, hebu nionyeshe mfano ili mimi niweze nikajua hili somo linaendaje, kwa sababu kama ile hesabu nimecheki kwa njia refu haliendi, sasa nikacheki kwa njia fupi linaenda.
Ndio. Ndio. Nifundishe. Ndio.
Je, hapa ni sawa? Kaniambia ni sawa, isipokuwa kwa njia refu ndio hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, jibu linakuja ni hii hapa.
Jibu linakuja. Shikamoo.
Basi nikafurahi sana. Sasa wakati ule wa kufanya mtihani akatolea yale ndiyo muuliza, nikawa mimi nimejaza haraka haraka, ta ta ta, 100 ka very good.
Ndio. Bana wewe. 100. Acha.
Naona ni kizungu hapo.
Una wenzako kama shangaa.
Wengine wapigwa 30, wengine 20.
Afu umepiga zako 100 na wala ulingi.
100 siringi, wengine 60, wengine 50, wengine 70.
Wa kwanza nani?
Wanaambiwa wa kwanza ni huyo, makini sana Emmanuel.
Wanakuonesha wewe. Bana wewe.
Wote wanaambiwa nyosha kidole juu, wa kwanza nani? Na baba ananyosha bwana, waonyeshe.
Ehe.
Nachukua daftari linageuzwa pale mbele.
Unaonesha jinsi ulivyoandika.
Wanaambiwa angalieni viati vyake vidogo vidogo, lakini ameandikiwa 100 kwa sababu ameandika kitu kinachoelewe.
100. Shikamoo, nakubali. Ina maana watu wengi wanaofeli shuleni waga hawapendi kuuliza. Mimi nakumbuka mwenyewe pia kuna mwalimu alikuwa ananiambia bwana, asiyeuliza anajifunzalo.
Hawapendi kuuliza. Anajifunza.
Hana ajifunzalo, kwamba unapaswa kuuliza ili ujifunze vitu vingi, sio?
Ni kweli.
Sasa mwingine kuta anaona aibu.
Yaani kwamba hawezi kuuliza kwa hiyo anaogopa. Sasa mfano hivi tukauliza swali moja tu kwamba dunia hii ni duara, kuna miraba ina mistari inayotokea juu kwenda chini, inaitwaje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Dunia hii ni duara, kuna mistari unayotoka mwisho wa dunia, katikati ya dunia mpaka hadi mwisho wa dunia, unaitwaje?
Ndio.
Sasa mimi pale unakuta naandika mstari unayotokea juu kwenda chini, unaitwa longitude, unaona eh?
Ndio.
Au Greenwich. Au mstari mwingine unayetokea kushoto au unatokea mwisho hadi mwisho, inaitwa equator, unaona eh?
Mashariki na magharibi.
Au latitude, unaona eh?
Bana we.
Sasa pale wanafikiria kwamba huyu jamaa amegunduaje hii?
Kumbe unasoma.
Sasa kumbe ni elimu. Sasa Greenwich ina maana ule mstari unayetokea pale katikati ambao umegawanya dunia katika.
Bana we. Katikati.
Sasa pale ndio unakuta iko Greenwich, unaona eh?
Bana we.
Sasa hapa kati kwa hivi hapo unakuta ndio equator yenyewe, unaona? Sasa wanaambiwa je, sehemu yenye joto dunia ilivyo na muundo wake ni longitude au latitude au ni kizio cha kusini au kaskazini, au ni mistari ipi inaye joto, labda ni longitude au latitude, au ni Greenwich au ni equator.
Ndio. Ndio. Watu wote wanakosa afu ng'ombe, afu ng'ombe papata.
Wanashangaa, wanashangaa mimi naikiwa very good kwa sababu mwalimu anapofundisha mimi namsikiliza.
Unakuwa uko makini. Wengine wanaruka dirishani, wanaenda kula mandazi ni
Wanaruka wengine kule wanagusana gusana huko, wanacheka, wanapigana, wanaambiwa njoni njoni, kwani mnapiga, kwani mnapiga?
kumbe viboko. Na nasikia wewe darasani ulikuwaga haupigi kelele.
Niko kimya, ndio ni maana nikawa mimi ndio sasa nikawa kracha mkuu wa monta darasani.
Monta akiandika majina haupo. Wacha wewe.
Sasa pale mimi naandika wasumbufu. Sasa mimi naona huruma tena kuandika wasumbufu, maana wanachapwa sana. Mwalimu naandika kama
Na wewe huruma ilikuwa inakushika.
naandika kama 10. Alafu mwalimu anakuja anasema wasumbufu wako wapi? Naona sasa nikipeleka hii wanapigwa wote. Naficha.
Unaficha, unaambia bwana hawapo.
Naambia hamna. Hao walikuwa tu hapa sijui ameng'atwa na nini na mdudu hapa. Ndio maana wanapiga kelele.
Lakini hawana shida.
Hawana shida. Basi mwalimu anawacha.
Safi sana. Ulikuwa sio mnoko.
Sio mnoko. Kwa hiyo pale wakafurahi.
Safi sana. Nakubali. Ulikuwa unaokoa.
Mpaka na kesho la hiyo
Ndio maana wanakupenda sana darasani kwenu.
Na hata jeshini nilikuwa kamanda.
Kamanda mkubwa.
Niko pale mbele ya watu. Simama God, ka.
Na ulikuwa unatoa mazoezi.
Nagonga pale. Mazoezi pale.
Bana.
Yaani pale mimi nawachezesha.
Sasa historia ya jeshini tutaendelea nayo tena.
Naam.
Hebu ngoja endelea kula chakula.
Sawa sawa.